Bwana, wanasema kwamba kwenye mafanikio ni rahisi sana kuweza kumsahau yule mtu ambaye amechangia kupatikana kwa mafanikio hayo, lakini na mimi nikasema sio vema basi leo nije na swala zima ambalo linahusiana na wekundu wa Msimbazi, Simba. Na kama tunavyojua ligi yetu ya hapa nchini Tanzania kwa maana ya ligi ya NBC Premier League ni miongoni mwa ligi bora kabisa hapa barani Afrika. Ligi ya hapa nchini Tanzania ikiwa inashikilia nafasi ya sita, kwa maana ligi yetu ni bora kwa nafasi sita za juu kabisa hapa barani Afrika. Lakini haya mafanikio ya ligi yetu ya hapa nchini Tanzania unaweza ukasema kwamba hayajaja kwa bahati mbaya. Kuna watu ambao wapo nyuma ya mafanikio haya, ikiwemo timu za hapa nchini Tanzania, ikiwemo wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na Da Young Africans. Lakini ishu kubwa zaidi ni kuhusiana na wekundu wa Msimbazi Simba. Kama tunavyojua ni miongoni mwa timu ambazo zilianza kufanya vizuri sana kunako michuano ya kimataifa, hali iliyopelekea ligi yetu kupeleka timu nne kunako michuano ya CAF Champions League pamoja na CAF Confederation Cup, kombe la klabu bingwa, lakini pia kombe la shirikisho. Klabu bingwa tunapeleka timu mbili, lakini pia kombe la shirikisho tunakuwa tunapeleka timu mbili vile vile, na hii haijaja kwa bahati mbaya. Tunakumbuka wekundu wa Msimbazi Simba ni miongoni mwa timu za hapa nchini Tanzania ambazo zilionyesha nia ya kuweza kupambania mataji ya hapa barani Afrika wakiwa chini ya mwekezaji wao Mohamed Dewji ambaye alisema anatamani kuiona wekundu wa Msimbazi Simba siku moja ikiweza kuchukua ndoo ama kubeba kombe la hapa barani Afrika kwa maana ya CAF Champions League, lakini pia bila kusahau CAF Confederation Cup. Lakini watu wengi wamekuwa tu wakiona mafanikio na wakifurahia ligi yetu kuwa miongoni mwa ligi sita bora kabisa barani Afrika, lakini pia wakifurahia kuona ligi yetu ikitoa timu nne au ikitoa wawakilishi wanne kwenye michuano mikubwa kabisa ya hapa barani Afrika. Lakini unaweza ukasema kwamba wekundu wa Msimbazi Simba ana mchango mkubwa sana wa haya mafanikio ambayo tunayaona hivi sasa, licha ya Young Africans pia na wenyewe kufanya vizuri kunako michuano ya CAF Confederation Cup. Tunakumbuka Young Africans walifika kunako fainali za kombe hilo na kupoteza kwa aggregate ya mabao ama kwa faida ya mabao ya ugenini ambao walitolewa na USM Alger ya kule nchini Algeria. Lakini na mimi nataka nikupe sababu ni kwa nini wekundu wa Msimbazi Simba lazima apewe heshima yake kuhusiana na suala hili la ligi yetu kupanda viwango na kuwa miongoni mwa ligi sita bora kabisa barani Afrika. Kwanza kabisa wekundu Msimbazi Simba ni timu ambayo ilikuwa ina uhakika wa kufika kunako hatua ya makundi katika kombe kubwa la hapa barani Afrika kwa maana ya CAF Champions League. Tunakumbuka wekundu wa Msimbazi Simba alikuwa na consistency nzuri ama ule mwendelezo mzuri wa kuweza kufika hatua ya makundi, lakini pia kufika robo finali kunako michuano mikubwa kabisa ya hapa barani Afrika. Na wekundu wa Msimbazi Simba tangu alipoanza kuingia hatua hiyo ya makundi kunako michuano ya hapa barani Afrika mpaka hivi sasa unaweza ukasema kwamba bado ameshikilia ile consistency ama mwendelezo mzuri wa kuweza kufika hatua ya robo fainali kunako michuano hiyo, na mpaka hivi sasa Wekundu wa Msimbazi pia tunavyozungumza yupo hatua ya makundi kunako michuano ya CAF Confederation Cup, na hii ilikuwa inapelekea ligi yetu kukusanya pointi nyingi ama alama nyingi ambazo zilikuwa zinaifanya ligi yetu iendelee kupanda viwango na kuwa miongoni mwa ligi bora bora kabisa barani Afrika. Lakini pia jambo lingine ni zile tuzo ambazo Wekundu wa Msimbazi Simba pia amekuwa akizichukua pia anaposhiriki michuano mbalimbali ya hapa barani Afrika. Tunakumbuka mwaka jana kunako mashindano mapya kabisa ya Africa Football League, Wekundu Msimbazi Simba licha ya kutolewa kabisa kwenye raundi ya robo fainali au hatua ya robo fainali, lakini pia ni miongoni mwa timu ambazo walipewa tuzo ya mashabiki bora wa michezo hiyo ama mashindano hayo. Wekundu wa Msimbazi Simba kama kawaida yake kwenye michuano mikubwa ya hapa barani Afrika amekuwa hana mpinzani kwenye suala la upande wa mashabiki. Ni miongoni mwa timu bora kabisa ambazo zimekuwa zikikusanya au zikijaza mashabiki wengi hasa wanapokuwa nyumbani. Na kuna msimu ambapo Wekundu wa Msimbazi Simba kwenye michuano ya CAF Champions League alikuwa ni timu namba moja kwenye upande wa kujaza mashabiki anapokuwa kwenye dimba lake la nyumbani, hasa dimba la pale Benjamin William Mkapa. Kwa hiyo haya yote ambayo tunayaona hivi sasa yanatokana na ushiriki wa Wekundu wa Msimbazi Simba na mafanikio ambayo amekuwa akiyapata kunako michuano mbalimbali. Haya licha ya Wekundu wa Msimbazi Simba kukosa taji lolote mpaka hivi sasa, lakini ushiriki wake ama consistency ya ushiriki wake kunako michuano hiyo basi ndiyo jambo ambalo linapelekea na kufanya ligi yetu kuendelea kuwa miongoni mwa ligi bora kabisa barani Afrika. Lakini huwezi pia ukaacha kumzungumzia mtu kama Da Young Africans ambapo baada ya kumwona mtani wake anafanya vizuri sana kunako michuano hiyo ya kimataifa, na yeye pia akasema haiwezekani na ni lazima na mimi niweze kuwekeza nguvu zaidi na kuweza kuleta upinzani na kuendeleza utani wao wa jadi kunako pia michuano ya kimataifa. Tunakumbuka pia Da Young Africans aliweza kufika hatua ya fainali kunako kombe la shirikisho la hapa barani Afrika. Lakini licha ya hayo yote pia lazima pia tukumbuke pia na miongoni mwa wadhamini wetu ambao pia huwa wanajitokeza sana kuweza kusapoti hizi timu na kuzihakikishia kwamba zinasajili wachezaji ambao wanazifanikishia timu hizi kufika katika hatua mbalimbali. Kwa upande wa Young Africans utamzungumzia mtu kama GSM ambaye ndiye mdhamini wa klabu hiyo, lakini kwa upande wa Wekundu Msimbazi Simba huwezi acha kumzungumzia Mohamed Dewji ambaye ndiye ambaye alikuwa na ndoto kubwa sana mpaka hivi sasa za kuihakikishia Wekundu Msimbazi Simba inafanikiwa kuchukua miongoni mwa mataji ya hapa barani Afrika. Lakini cha msingi tu kwa wale ambao unaendelea kuifuatilia Mlacha Media, ni jambo la msingi sana kama bado hujasubscribe uweze kusubscribe, na njia ni rahisi tu, unabonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe na moja kwa moja utakuwa umefanikiwa kujiunga na familia hii ya kimichezo kabisa. Na mimi kazi yangu ni moja tu, kuhakikisha zile taarifa zote ambazo zitaendelea kujiri katika upande wa kimichezo na kuwa nazidondosha hapa ili kuhakikisha kabisa unakata ile kiu yako ya kimichezo. Na mimi jina langu ni Innocent Mlacha na hii ni Mlacha Media. Pale mjini Instagram napatikana kama Innocent Mlacha, lakini pale mjini X zamani Twitter vile vile unanipata kama Innocent Mlacha. Lakini pia unaweza ukalike pia na ku comment na kuona wewe ni mtazamo wako ni upi kuhusiana na kile ambacho tumeweza kukizungumzia.